Mpenzi mtazamaji wa ITV, leo siku ya tarehe 7 ya mwezi wa 6, siku ya Ijumaa mwaka 2019, maonesho makubwa kabisa ya kimataifa ya utalii hapa Afrika Mashariki, Karibu Kili Fair, yamezinduliwa rasmi kwenye viwanja vya TGT Arusha. Na kwenye maonesho haya kuna mambo mengi, kuna mambo mbalimbali. Kuna watu wanaotoa maonyesho haya ya utalii, yani wale wanaotoa huduma mbalimbali za utalii zaidi ya 400 kutoka nchi zaidi ya 25. Wote wako hapa kwa ajili ya kuonesha vitu gani ambavyo wanavyo. Kuna mahoteli, kuna wasafirishaji, kuna watu wanaotoa umeme, kuna watu wanaotoa vitu mbalimbali, wote mitambo mbalimbali, hata ile ya kimataifa wako hapa. Wengine wanatoka nchi zingine, wengine wanatoka Tanzania. Na kwa bahati nzuri, naibu waziri wa utalii alikuwepo hapa na yeye ndiye aliyefungua maonesho haya. Mheshimiwa Constantine aliyafungua maonesho haya asubuhi, lakini baada ya hapo baadhi ya viongozi pia wakapata nafasi ya kuzungumza, na tukazungumza pia na baadhi ya wale ambao ndio wanafanya maonesho haya kwa siku ya leo. Maonesho haya ni ya siku tatu, kumbuka. Kwa hiyo leo ni kama ndio kwanza yameanza, lakini yameanza kwa nguvu kubwa, na kwa namna hii inaonesha kwamba hizi siku mbili zingine zilizobaki zitakuwa na maonesho mazuri zaidi. Sasa kwanza twende tukawasikilize wale ambao walifungua rasmi maonesho hayo, akiwemo viongozi mbalimbali, akiwemo naibu waziri wa maliasili na utalii ambaye na yeye amezungumza mbalimbali jinsi gani serikali inaweza kushirikiana na sekta binafsi kwenye kukuza sekta hii ambayo inaweza kutuingizia pato la taifa zaidi na zaidi.
Ni maonesho makubwa na mazuri na yana sura ya kimataifa, na hilo linatambulika kwa kuona washiriki kwamba ni maonesho yaliyokusanya zaidi ya nchi 40 kutoka ndani ya Afrika Mashariki na nje, lakini yamekusanya pia makampuni kutoka nje ya bara la Afrika. Na kwa kuwa ni maonesho ambayo yana mchanganyiko huo, kwa kweli ni maonesho ambayo yamechukua sura ya kimataifa ambayo tunaamini sisi kama serikali biashara ya utalii inahitaji zaidi kujiuza nje zaidi kuliko kujiuza ndani. Yeah.
Na ukiangalia Serengeti imeshinda tuzo, maonesho haya yamekuja muda muafaka kabisa kwa hilo. Nafikiri katika kushabihiana hapa, lipi linaweza likafanywa na serikali ili kuongeza hivi vielelezo vya utalii?
La kwanza kama serikali, moja ni kutambua juhudi hizi za wadau ambazo tunazifanya na kuziunga mkono, lakini pili, wamesema wadau kwamba wanahitaji kuona serikali inasaidia kupunguza baadhi ya kero ambazo zinafanya sekta yenyewe isiendelee. Kwa sisi kama serikali tumezipokea hizo kero na mara zote tumewaita mezani, tumezungumza nao, tumezijadili na nyingi tumezishughulikia. Kwa tunachofanya sasa, pamoja na tuzo ya Serengeti na hifadhi zingine zote ni kushughulika kuhamasisha uwekezaji zaidi. Shida yetu ni kuona utalii unakuwa ni chanzo cha zao namba moja la mapato ya kigeni ya nchi ya Tanzania.
Maonesho haya yamebarikiwa kuwa na viongozi mbalimbali na tupo naye pia hapa waziri anahusika na mambo ya utalii kwa upande wa Zanzibar. Mheshimiwa, ushiriki wa Zanzibar unaonekana kuwa mkubwa kweli kweli. Nini siri ya mafanikio?
Asante sana. Mimi nashukuru mwaka huu nimeweza kutembelea kama stendi 50 zote jumla, lakini nimeambiwa ziko 100. Kwa hiyo bado tunaendelea leo na kesho, Mungu akijalia nitawatembelea wote. Hii ni kuonesha kwamba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inatoa support kubwa sana kwa wawekezaji, mahoteli pamoja na wale service providers wote katika utalii Zanzibar. Mafanikio haya yametokana na sera nzuri ya utalii kwa upande wa serikali pamoja na sheria zote zilizowekwa pamoja na kanuni. Tumeweza kuona sisi kwa upande wetu Zanzibar hadi Disemba mwaka jana utalii umeongezeka kwa kiasi kikubwa sana, hata kupindukia yale malengo yaliyowekwa na ilani ya Chama cha Mapinduzi wakati Mheshimiwa Rais anaomba ridhaa ya wananchi kuingia. Mwaka jana tumevuka kile kiwango cha watalii 500,000 kwa mwaka kwa upande wa Zanzibar, na tumefikia 530,000 kwa mwaka jana. Lakini naamini kwa mwaka huu tutavuka tena kiwango hicho hicho cha 530,000 kufikia takriban watalii 600,000. Na haya yote ni mashirikiano mazuri kati ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya uongozi mahiri wa Dr. Ali Mohamed Shein, rais wetu na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, ambaye amekuwa akitoa pamoja na sekta binafsi kwa pamoja. Lakini la pili ni ile miongozo ya kiserikali ambayo inatolewa kuelekea kwa upande wa utalii, kuhusu masuala ya ardhi, masuala ya maji, masuala ya huduma za umeme, masuala ya uhamiaji na kadhalika. Yote haya kwa pamoja, pamoja na miundombinu mingine mbalimbali ya utalii. Lakini La tatu, tumeongeza sana masuala ya security, masuala ya ulinzi na usalama wa nchi kupitia ule program maalum ya Zanzibar Salama, ambapo kamera hizi CCTV zimewekwa kila sehemu, na hivi sasa wizara husika ambayo ni Wizara ya Tawala za Mikoa inatarajia kutanua mtandao huo wa kamera hizo kufikia kwenye beach na maeneo ya beach mbalimbali ili kuongeza wigo mpana zaidi wa mradi mzima wa Zanzibar Salama. Kwa hiyo haya yote kwa pamoja yamesaidia kwa kiwango kikubwa watalii kuja. Lakini mbali ya hilo, Zanzibar yenyewe jina lake, utamaduni wa Mzanzibari, chakula chake, watu wake na mambo mengine mbalimbali ambayo yanaambatana yamekuwa ni kivutio kikubwa sana cha utalii duniani, na naweza kusema sasa hivi ni sehemu kubwa ya mchango katika uchumi wetu kwa upande wa Zanzibar ni utalii.
Maonesho kama haya yanaweza kufanyika Zanzibar au kuna mipango yoyote ya maonesho kama haya kupelekwa Zanzibar?
Mimi nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Ali Mohamed Shein. Mwaka jana wakati tumefanya majaribio yetu ya mwanzo ya Zanzibar Tourism Show, alideclare usiku wa mwisho wa kutoa zawadi kwa wale waliofanya vizuri katika sekta ya utalii Zanzibar. Mheshimiwa mwenye Rais alideclare, alitoa tamko rasmi kwamba yale maonesho ya endelevu. Kwa hiyo naweza kusema sasa hivi sisi tuna maonesho ya Zanzibar Tourism Show yanayojulikana kama ZTS, ambayo tunakwenda sambamba na wenzetu hawa wa Kili Fair, tunakwenda sambamba na wenzetu wa SITE Swahili International Tourism Exhibition pale Dar es Salaam, tunakwenda sambamba na maonesho mengine na matamasha mengine ya kimataifa. Kwa hiyo ndio tarehe 26 mwezi wa 9 Septemba Zanzibar pale hoteli ya Verde Mtoni kutakuwa na maonesho kama haya, na mpaka sasa hivi tayari 70% ya washiriki mbalimbali wameshathibitisha ushiriki wao. Naweza kukwambia kwamba washiriki wote waliokuwa hapa kwenye Kili Fair watashiriki, washiriki wote walioshiriki kwenye site watashiriki, na sisi kama tunavyotoa support kwa wenzetu wa Kili Fair na site, basi na wao pia wao wamekuwa wakitupa support kubwa sana, tunawashukuru na tunatarajia hao watashiriki. Lakini mbali ya hao mataifa ya nje tumealika mawaziri wote wa nchi za SADC, tumealika mawaziri wote wa utalii wa African Union, wote hao tunatarajia watakuja pamoja na airlines zote ambazo zinakuja Afrika, nao tumewaalika.
Mbali na viongozi, kuna wale wadau wenyewe kabisa wa utalii ambao ndio walikuwa na maonesho yao mbalimbali. Wapo ambao wanatumia namna mbalimbali za teknolojia kuhakikisha kwamba utalii unaenda kiurahisi kadiri ya uwezekano. Twende tukawasikilize na hawa walikuwa na yapi ya kueleza juu ya vitu ambavyo wao wanavionyesha.
Maonyesho kama haya kwanza yanasaidia kuongeza watalii kwa sababu waliokuja wamekuja kutazama fursa zetu, wamekuja kutazama wauzaji wetu, wamekuja kukutana wenzao, watu wa shughulika na tasnia ya utalii hapa nchini. Kwa hiyo watakapoondoka na wengine baada ya maonyesho haya tutawapeleka kwenye vile tunaitwa farm trips. Yaani wanaenda kwenye mbuga zetu, wanaenda kwenye vivutio vyetu, wanaenda kwenye mambo mbalimbali, wanaenda kwenye nature zetu kwenda kuona zikoje, ili watakaporudi makwao waende kuziuza. Kama mnavyoona walivyosema, mwaka huu tumepata wageni wengi wa maonyesho haya kutoka Afrika na nje ya Afrika. Hiyo ina maana kwamba tunatumia maonyesho haya kuiuza Tanzania na kuuza utalii wetu.
Karibu Kili Fair ni muunganiko wa onyesho la Karibu Fair ilikuwa inafanyika Arusha, ambao owners ni Tato, na Kili Fair ni onyesho la Kili Fair Promotion Company Limited. Maonyesho haya mawili yameunganika kuwa onyesho moja ambalo linaitwa Karibu Kili Fair. Na Karibu Kili Fair kama mnavyoiona imekuwa na mwamko mkubwa kwa sababu ya muunganiko wetu tu, sio kwamba kwa sababu kwa tunafanya separate. Tumekuwa kitu kimoja na sekta zote za utalii, iwe ni TATO, iwe ni TTB na NCAA TAWA, tumekuwa kitu kimoja, tumeungana. Before kulikuwa na mgawanyiko wa haya mashirika kwa sababu tulikuwa tunashindwa kuelewa kwamba tumsupport nani na tumwache nani. Lakini kwa sasa hivi mnavyoona kwamba tuna exhibitors kutoka nchi mbalimbali na zaidi ya 450 ni kwa sababu ya muunganiko wetu wa maonyesho haya mawili.
Kama nilivyokueleza awali, maonesho haya ni ya siku tatu. Kwa maana hiyo hata nusu bado haijafikia, kwani kesho na kesho kutwa pia maonesho yatakuwa yanaendelea. Sisi kama ITV tumeona ni vema na wewe upate kuyafahamu maonesho haya, upate kuwafahamu wadau wa utalii, lakini pia zaidi na zaidi wadau nao waweze kueleza yale ambayo wanayo juu ya mambo mbalimbali yanayohusika moja kwa moja na utalii. Na sisi tutakuwa tunaendelea kukuletea vipindi hivi maalum kabisa vya utalii ambavyo vinafahamika kama Karibu Kili Fair, maalum kwa ajili ya wewe kuona nini kinachoendelea hapa kwenye viwanja vya TGT Jijini Arusha. Mimi naitwa Sebastian Koloa na kuasa tafadhali endelea kutizama Superbrand ITV.